Our viewers, is another blessed day that the Lord has given unto us. My name is Pastor Patrick, and together with me, members from Ebenezer Grace Ministry, and we are here by the grace of God tuweze kuwaelekeza katika hali ya kutoa our devotion, our adoration and our praises to God. Na tungetamani tuweze kuwakaribisha sana popote pale mlipo, majumbani mwenu, wengine wana view kupitia simu, kupitia YouTube na mitandao. Bwana aweze kuwabariki. We appreciate what you are doing. Bwana aweze kuwabariki pamoja. So kusudi letu kuja pamoja ni tuweze kuleta ibada zetu every other day before God. Mungu wetu ambaye hajachoka kutufanya mema, Mungu wetu ambaye hajachoka kutuinua, Mungu wetu ambaye hajachoka kutubariki, Mungu wetu ambaye hajachoka kututendea, basi na sisi hatutachoka kuendelea kutangaza ukuu wake na heshima zake, na tunasema jina lake liweze kutukuzwa sana. Tukitaka tuweze kuanza kwa kuomba, kuombea maisha yetu na kipindi hiki na kazi ambayo tutaifanya siku hii ya leo. Nataka kuamini ya kwamba Bwana atatubariki. Kwa hivyo nitauliza mtumishi wa Mungu Karo aweze kutuombea, hatimaye tutaweza kuendelea in the presence of the Lord. Amen.
Amen. Mfalme mwenye nguvu, mfalme mwenye uwezo, nasongelea kwenye kiti chako cha rehema wakati huu mfalme mwema ambao umetupatia Jehova, tukaweze kuunganika pamoja na watumishi wako Bwana, watazamaji wetu mfalme. Wakati huu Bwana, tukaweze kukuabudu, tukaweze kukuinua, tukaweze kulisifu jina lako Mwokozi, tukaweze kusikiza neno lako, tukaweze kubarikiwa pamoja mfalme. Tunakushukuru Bwana wetu wa mbinguni kwa ajili ya hii nafasi Bwana. Twajitoa mbele zako Mwokozi, ukaweze kutawala. Twajitoa mioyo yetu mbele zako Mtakatifu wa amani, ukaweze kutuongoza, ukaweze kunena nasi, ukaweze kutubariki Mwokozi kadri na mapenzi yako Bwana. Twakabidhi ibada hii mikononi mwako mfalme, tukiomba ya kwamba Roho Mtakatifu akachukue ushukani akaweze kutawala katika kila hali, katika kila jambo. Mwokozi, tunajiachilia miguuni pako ili ukaweze kutawala Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Tunafungua mioyo yetu mbele zako Bwana, ili nafasi yako ukaweze kuichukua katika mioyo yetu, ili nafasi yako Bwana ukaweze kuichukua katika mawazo yetu, katika jina la Yesu Kristo. Tunatubu kila ovu Bwana, tunatubu kila maovu mbele zetu Bwana, tunatubu kila dhambi mbele zako Baba yetu wa mbinguni, ili Roho Mtakatifu akapate nafasi katika jina la Yesu Kristo.
Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Holy Spirit. Yes.
Tunaachilia kila mtazamaji mbele zako,
Yes.
Hallelujah.
tunaomba Roho Mtakatifu Bwana akaweze kuchukua ushukani ndani
Yes.
Holy Spirit of the living jina la Yesu.
ya mioyo yetu katika jina la Yesu Kristo. Tunajiachilia kwako Bwana, tunanyenyekea Bwana ukainuliwe,
Yes. Yes.
Twanyenyekea, pata nafasi ndani
tunanyenyekea Bwana ukapate nafasi katika jina la Yesu Kristo.
Yes.
Katika uimbaji wa siku ya leo tunajikabidhi mikononi mwako, katika neno la siku ya leo tunalikabidhi mbele zako Bwana.
shatabayanda rabizeke. Yes, Lord. Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana.
Wacha Bwana ukapatie mtumishi wako usemi katika jina la Yesu Kristo.
Jesus name.
Tubariki tukiwa pamoja Bwana, katika jina la Yesu tumeomba na kushukuru.
Amen.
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 Basi ili tuweze kumwimbia Bwana nyimbo, naomba tuweze kufungua Biblia zetu. Tutafungua Psalm 125. There are 5 verses ambazo tutaziangalia pale. Those who trust in the Lord are like Mount Zion, which cannot be moved, but abides forever. As the mountains surround Jerusalem, so the Lord surrounds his people from this time forth forever more. For the scepter of the wickedness shall not rest on the land allotted to the righteous, lest the righteous stretch out their hands to do wrong. Do good, O God, to those who are good and to those who are upright in their hearts. But those who turn aside to their crooked ways, the Lord will lead away with evildoers. Peace be upon Israel. Peace be upon our city, Nairobi. Peace be upon our nation Kenya. Peace be upon Africa. Verse 2 again. As the mountains surround Jerusalem, so the Lord surrounds his people from this time forth and forevermore. For the scepter of the wickedness shall not rest on the land allotted to the righteous, lest the righteous stretch out their hands to do wrong. May the Lord surround you kama vile neno limesema, kama vile Yerusalemu imezingirwa na vilima, Mungu awazingira watu wake.
Hallelujah.
Wacha ikuwe ni ombi lako asubuhi hii ya leo, jioni hii ya leo. Wacha ikuwe ni imani yako ya kwamba the Lord will surround you kama vile Yerusalemu imezingirwa na vilima.
Oh,
Bwana, tunaomba uzingire maisha yetu, uzingire watoto wetu, uzingire kazi zetu, uzingire Bwana afya zetu, kama vile Yerusalemu ilivyozingirwa na milima.
tuzingi.
Bwana, kutoka wakati huu hata kuendelea, umesema ya kwamba utawala wa wenye dhambi, the scepter of the wicked, haitaweza kuwa na uwezo. We declare glory belongs to Jesus. Tunainua bendera ya Simba wa Yuda, tunainua ukuu wake na kutangaza ya kwamba pembe ya uovu, pembe ya dhambi, pembe ya magonjwa, pembe ya kiburi, pembe ya uchawi haitaweza kuinuliwa.
Oh, we worship, we worship, we worship. Oh, yes, Lord.
Jesus, we exalt you. Lord, we adore you and we magnify you.
Spirit of God,
Hallelujah.
Receive all the glory, receive all the praise, receive all the adoration
Receive the praise, receive the praise,
I give you praise, Lord,
from deep within our heart.
receive the glory, Lord.
in the name of Jesus.
Tunamimina mioyo yetu mbele zako.
Thank you, Jesus.
Tumetenga wakati huu Bwana Yesu tukupende.
Worship you, Lord.
Tumetenga wakati huu tukuabudu. Tumesongea kwako tukuheshimu.
This morning, Jehovah.
Bwana, wewe unayetuzingira usiku na mchana, hata usiku wa leo utawazingira watu wako walio wagonjwa.
Nasogea malangoni pako, oh. Nasubiri malangoni pako, nasubiri, oh, yeah.
Bwana, utawazingira kinyume na mawindo ya shetani, kinyume na mawindo ya waovu. You are going to protect us.
Tumekuja nyumbani mwako kukuabudu, hey,
You are going to surround us. You are going to do us well. We love you, Jesus.
Mungu.
As we stretch our hearts by faith, as we open up our souls to Him,
Thank you, Jesus. We worship you. We bless your name.
let us worship Him.
Thank you, Jesus.
Praise and worship lead us to worship, to exalt Him, to magnify this King, as we sing His praise, as we adore Him and magnify Him.
Naamini umenichora kiganjani mwako, mikononi umeniweka, niko salama. Naamini umenichora kiganjani mwako, mikononi umeniweka, niko salama. Naamini umenichora kiganjani mwako, mikononi, mikononi umeniweka, niko salama.
Naamini umeniweka kiganjani mwako, mikononi umeniweka, niko salama.
Naamini, naamini umenichora kiganjani, mwako, mikononi, mikononi umeniweka,
Naamini umenichora kiganjani mwako, mikononi umeniweka, niko salama.
niko salama. Mikononi mwako, mikononi mwako, mikononi mwako, niko salama.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Oh yes, Lord, we worship you.
Shitaya mama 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 mama
Umetuweka Bwana ni mwako, mikononi umeniweka, niko salama. Tuamini Pokea sifa We worship
Receive all the praise.
Milele, milele,
you.
Receive all the praise.
milele.
Pokea
Oh,
Receive all the praise.
zote ni zako,
receive all the praises,
Receive all the praise, mighty Jesus.
twakuabudu Bwana.
We worship you, Holy
Lord.
Thank you, Jesus.
Receive all the praise, mighty Jesus.
Receive all the praises, there's none like you.
Receive our praise, Lord.
We worship you today.
Receive our worship,
We worship you.
We exalt your name in the name of Jesus.
Jesus. We love you this day. We bless your holy name.
In the
Receive our
We
name
worship,
adore you, Lord.
of the Lord.
Lord.
I adore you, Holy Spirit of God.
Amen. Thank you, Lord.
In the name of Jesus.
Baba, ni asante kwa sababu ulitupa Roho wako Mtakatifu ambaye ni msaidizi wetu,
Thank you, Holy Spirit.
na hatuwezi fanya lolote lile ambalo litakuletea utukufu pasipo kuongozwa na kuelekezwa na yeye. Vile watu wako wamekusanyika maeneo tofauti, muda na wakati kama huu, in our generation, we want to recognize the work and the ministry of the Holy Spirit in our hearts, even as we surrender to you, Father. And we are praying that your Spirit will take preeminence in our hearts. Popote pale ambapo tumemkwaza Roho Mtakatifu kupitia mienendo yetu na maisha yetu in our lifestyles, tunaomba utusamehe. Kama vile Daudi aliomba ya kwamba usichukue Roho Mtakatifu wako kutoka kwake, hivyo ndivyo tunaomba. Baba, tunaelewa ya kwamba sisi ni vyombo tu. Roho Mtakatifu ndiye hufanya kazi. Roho Mtakatifu ndiye huponya. Roho Mtakatifu ndiye hubadilisha wale ambao hawajaokoka.
Jesus. Jesus.
Roho Mtakatifu ndiye huhimiza ulimwengu kuhusu uovu. Tunaomba Roho Mtakatifu, chukua usukani kanisani. Chukua usukani katika mwili wa Kristo. Chukua usukani katika maisha ya wachungaji, apostles, mitume, maaskofu na wote ambao umewaaminia kazi tofauti katika mwili wa Kristo. Roho Mtakatifu, in our generation, we recognize your work. We recognize your ministry. Hata katika uimbaji, uimbaji ambapo hauhusiki is just a performance, is a dry music.
Jesus.
Holy Spirit, we pray, take preeminence in our lives. Take preeminence in our hearts, in our ministries.
Yes, Lord.
Impact life, Spirit of Jesus. We are unable without you. We can do nothing without your help. We can do nothing without your guidance. We can do nothing pasipo kuelekezwa na wewe. Holy Spirit of Jesus. Holy Spirit of Jesus. Holy Spirit of Jesus. Occupy your space. Occupy your room. Occupy our souls and our spirits. We need you so much. We are hungry of you, God. We are hungry of you, Holy Spirit. In Jesus' name, we can say amen.
Amen.
Tuseme amina.
Amen.
Basi ni siku njema ambayo Bwana ametubariki nayo, na naamini ya kwamba popote pale ulipo mtazamaji wetu, Yesu ameweza kukutenda mema, Yesu ameweza kukubariki, Yesu ameweza kukuinua, na tunaamini ya kwamba kazi ya Mungu lazima tutaifanya kwa kusaidiwa na yeye, na popote pale pia ulipo utaweza kumfanyia Mungu kazi, kwa maana tumekuwa tukiangazia vile tunaweza fanya ile kazi ambayo Kristo alitupatia, na kazi hii ni kazi ya kufua mioyo. Na tuliweza kuangazia hapo siku ya jana, tukaweza kuangazia vile tunaweza kuangalia ama kukuwa na mtazamo wa Mungu kuhusu the business or kuhusu the commissioning of soul winning. Na siku hii ya leo, kwa neema ya Bwana, pia tungetaka tuweze kutumia muda na tuweze kujihamasisha ama tuweze kujifundisha jinsi ambavyo tunaweza kufanya kazi hii ambayo Mungu aliweza kutuitia. Kwa sababu wapendwa, ni vizuri tujue na tukumbuke ya kwamba sisi ndio Mungu anatazamia. Sisi ambao tumeokolewa na damu ya Yesu Kristo, sisi ambao tuna taa ndani yetu, sisi ambao ni chumvi ya ulimwengu, ni jukumu lako na ni jukumu langu tuweze kujua ya kwamba kazi ya kuvua mioyo ni sisi ambao tutahusika. Haijawachiwa watu fulani.
Lakini kila mtu ambaye ameokoka, kila mtu ambaye anampenda Kristo, kila mtu ambaye moyo wake umeweza kuokolewa, he has a duty to bring souls to the kingdom of God. So yesterday, ama siku ya jana, tuliweza kuangalia kazi ya kuvua mioyo na tukaona ya kwamba kusudi letu sisi wenyewe kulingana na Yesu, kusudi lake kukuchagua na mimi kunichagua ni kuweza kuvua mioyo. Na tuliangalia kitabu cha Yohana 15 ambapo ningetaka tuangalie tena na to build from there. John chapter 15 verse 16. Yesu akasema hivi, you did not choose me, but I chose you and appointed you that you should go and bear fruit, and that your fruit should abide, so that whatever you ask the Father in my name, he may give it unto you. Yesu akasema ya kwamba sio nyinyi mlionichagua. Watu wote ambao wameokoka wamechaguliwa. Wewe mwenyewe ambaye Kristo anaishi ndani yako, ukiangalia watu ambao wamekuzingira ni wengi ambao hawajampokea Yesu. Hata wengine ambao walizaliwa katika familia za watu ambao wameokoka, hata wengine ambao wanakaa labda hata wapole kukushinda, lakini jambo hili la kuokoka, la kutenganishwa na dhambi, la kufanywa kiumbe kipya, la kumwamini Mungu ni baraka ambayo Mungu alikupatia. Na Yesu anasema ya kwamba sisi hakutukumchagua wewe, kuna ile njia ulikuwa umechagua. Wengi tulichagua barabara za uovu. Kuna wale walichagua lifestyle ya pombe na bangi na vitu zote za kulevya maisha yako. Kuna wale ambao walichagua wizi. Kuna wengine ambao walichagua ukahaba. Kuna wapendwa wengine ambao walichagua maisha ya kusengenya. Kila mmoja ambaye siku ya leo amekuwa converted, you have a history. Na unajua lifestyle ambayo kwa kawaida wewe ulikuwa umechagua, ile barabara ulikuwa umeifuata. Na Yesu anasema ya kwamba hamkunichagua mimi, ndiye niliwachagua. Na tunaweza kusema kweli Yesu hatukuchagua. We had chosen the lifestyle of wickedness. Otieno haukunichagua, Mary haukunichagua, Mutua haukunichagua. Kuna ile lifestyle ulichagua, lakini in the midst ya shughuli zako za kufanya uovu, Yesu anawaambia hawa wanafunzi wake ya kwamba I chose you. Nilikuchagua kwa hiyo familia, nilikuchagua kwa hiyo kijiji, mahali mnafanya kazi nilikuchagua. Na anasema ya kwamba I chose you and appointed you that you should go and bear fruit, and that your fruit should last forever or should abide forever. Ili chochote utakachomuomba Baba in my name utaweza kupatiwa. Ningetaka tuangazie vizuri hili neno ambalo tulilisoma pale jana, tumelisoma leo, ya kwamba kama Yesu ni kukuchagua, alikuchagua na akaweza kukuweka. Anaelezea vizuri hawa watu wake wanafunzi kazi ambayo aliwachagua waitimize. Ukichagua mtu mmoja miongoni mwa watu wengine, lazima kuwe kuna jukumu ama kibarua ambacho unamkabidhi. Na Yesu anaelezea vizuri ya kwamba sababu ya kukuchagua na mimi kunichagua ni gani. Anasema nilikuchagua so that you can go. So the mission was, I called you, I chose you so that I can send you. Anasema nilikuchagua uweze kuenenda, sio kukaa chini, sio kucriticize, sio kuteta, sio kulalamika wewe ambaye umeokoka. Jesus is speaking to you. I chose you so that you can go and bear fruit, na uweze kunizalia matunda. And the same words tunaziona pia zimerudiwa katika pale Mathayo 28.
Utaziona 18. Yesu akisema ya kwamba ninawatuma, na hii ndiyo maneno anawaambia hapa katika Yohana, na anawaambia ya kwamba niliwatuma muende mkanizalie matunda ya kudumu. Na tukaona ya kwamba kile kitu kinadumu ama kinakaa forever ni kile, sio matunda, sio kitu ni kitu perishable, haikai forever. Lakini hii Yesu hapa anasema ya kwamba niliwatuma muende munizalie matunda ambayo yatakaa milele. Na tukaweza kuona ya kwamba matunda haya ambayo Yesu anaongea kuyahusu ni mioyo ya watu, kwa sababu Mungu tu ndiye anaishi forever. Neno lake pia linasema linaishi forever, na pia mioyo ya watu, wawe wameokoka, they shall live eternally. Wawe hawajaokoka, they shall live eternally. Lakini mahali wataishi milele ndiyo tofauti. Na Yesu anasema ya kwamba niliwaita ili muenende mukanizalie matunda, muende muniletee mioyo, muende muniletee watu ambao wamefungwa na dhambi. You go and you bear fruit, fruit that is everlasting. Kwa hivyo in short tunaweza sema ya kwamba the purpose as to why believers exist here on this earth is for them to bear fruit, is for them to bring other souls to Christ. I have a challenge for us. Na ningetaka tujiulize hili swali. Hapa duniani ambao tunaishi na mbinguni, ni mahali wapi tunaweza sema ni perfect, ambapo hakuna dhambi, hakuna kujaribiwa, hakuna kurudi kwa uovu, hakuna kuteswa na uovu na shetani? I want to believe ni mbinguni. Lakini mbona tukiokoka, badala ya wakati tu huo umeokoka ukiwa mtoto mchanga wa kiroho uende mbinguni, Mungu anakuacha hapa mahali kuna uovu, mahali kuna wajirani wabaya, mahali wengine kuna watu ambao tumepakana na wao ni waovu, mahali kuna kujaribiwa. Biblia yasema vizuri ya kwamba Yesu anasema nilikuokoa na nikakuweka kando uweze kuenda na nikutumie kubadilisha hao watu. So brothers and sisters, katika hii kazi ya kuwin souls, tulisema lazima tukuwe na attitude ya kibibilia. Mtazamo wetu kuhusu kazi ya kuvua mioyo lazima uandamane na mtazamo wa Biblia. Na kama vile umekuwa ukitazama kazi ama jukumu la kufikia wengine na kuwashawishi wamkubali Yesu, sio vile Mungu amekuwa akitazama, basi lazima ubadilike na ukae kulingana na maandiko, kwa sababu tunaona siku hii ya leo kazi ya kuvua mioyo imeachiwa wachungaji, imeachiwa just a very small population. Na kwa hiyo sababu tunaona ya kwamba shetani anachukua advantage, dhambi inaendelea kuenea, uovu unaenea kila mahali, kwa sababu wapendwa, watu ambao wameokoka, watu walio na Yesu ndani yao, wameabandon this task, wameabandon this responsibility, wameweza kuiachilia, wakaanza kusema ama kufikiria ya kwamba kazi hii ni ya wachungaji, kazi hii siyo yangu, kazi hii sifai kuifanya kila wakati. Na tunaona ya kwamba Ukristo unaenda ukishindwa, unaenda watu wengi wakikosa kuwa wameokoka. Na hata makanisani ambayo tuko ndani yao tunapata ya kwamba big population ya wale tu watu ambao wameokoka, lakini kupata new converts. Kama wewe ni mchungaji, sijui kama unaweza kutoa data na useme how many new converts, ni watu wangapi wanaokoka every other day. Leave alone wale ambao wanahama from one church to another. Mtu anakuja kwa church yetu anasema mimi nimeokoka na nitakuwa ninashiriki hapa. Leave alone that. Lakini new converts, umebatiza watu wangapi mwaka huu? Kazi hii Haitaweza kufanyika mpaka wakati wa Kristo wote watajua ya kwamba pastors are shepherds, wao ni wachungaji, lakini kondoo ndio wanazaana. Pamoja na kwamba pastor anafaa kukua pia kiwin souls, kazi ya kuvua mioyo, kazi ya kubadilisha ulimwengu, kazi ya kuambia watu waokoke ni yako wewe, my brother and my sister. Pastor wako amepewa kazi ya kukulisha kiroho, kukuombea, kukuencourage, kukuambia vile ninakuambia. Lakini sisi ambao ni wanakondoo, sisi ambao ni wanakondoo wa Kristo, pia mimi nikiwemo, we are the flock of Jesus Christ. Ni kazi yetu kuweza kufikia wale ambao hawajaokoka. Na brother and my sister, wacha nikuambie ya kwamba kuna watu ambao unakutana na wao kila siku. Kuna maeneo ambayo unafika kila siku, ambayo ukigojea pastor wako afike pale, labda ataspend miaka yake yote hajafika pale. Kuna watu ambao mnajuana, kuna marafiki zako ambao mnatembea pamoja na wao, ambao mchungaji wako hakuna siku atawafikia. Yesu anasema ya kwamba nimekuita, nikakuokoa na nikakutuma uweze kuenda na unizalie matunda, uweze kuambia hao kuhusu wokovu. Na kama hatutafanya hivyo, kazi ya Mungu itaendelea kwenda chini. Hakuna kitu kingine inaweza badilisha maisha ya mwanadamu isipokuwa yeye kumkubali Yesu, isipokuwa yeye kujua ukweli huu. Na usifikirie wanajifanya wale ambao hawajaokoka. Wamefungwa kitambaa, wamefungwa na uovu. They are captives. Na Biblia inasema wazi ya kwamba the god of this world, Mungu wa dunia hii, amefunga mawazo ya wasioamini ili wasiweze kuingia kwa kujua ukweli. Watajuaje ukweli huu kama hakuna mtu atakayeenda na awaambie? Wewe ambaye unanisikiliza, kama hakuna mtu alikuja akakuhubiria, kama hakuna mtu alikuja akakuelekeza kwa Yesu, ungewezaje kubadilika? Hakuna dawa ingine ya ulimwengu, hakuna njia ingine ya kubadilisha dunia hii, ila tu ni Wakristo wote tuweze kuangaza, tuone kazi ya kuvua mioyo kama jukumu kubwa ambalo tuliachiwa na Yesu. Aliwaambia, enendeni duniani mote muweze kuvua mioyo, muweze kunizalia matunda. Ni watu wangapi ambao wamefika kwa Kristo kupitia maisha yako? Ni watu wangapi ambao wamempokea Yesu kupitia maisha yako? How many people have you told about Jesus Christ? Kama siku hii ya leo Yesu angechukua moyo wako, kama siku hii ya leo Yesu angekuchukua muweze kufanya stock na yeye, how many souls have you won for Christ? Brothers and sisters, the purpose as to why Jesus Christ left you here is for you and I to win souls. It's for you to tell that brother, that sister ambaye hajaokoka, huyo mtu ambaye mnafanya kazi na yeye, huyo mtu ambaye mnatembea na yeye, you tell him about Jesus. Naonanga wakati wa campaign watu wako very aggressive kutetea vyama vyao, kuuza sera zao, kuongea kuhusu wanasiasa fulani. But we who are born again tunatumia wakati mgani kutetea the eternal kingdom, ufalme ambao tutakaa ndani yake siku bila mwisho? Yesu huyu ambaye ametubadilisha. Tunaweza shindwa kuhubiri the whole Bible, lakini tunaweza enda na ushuhuda wetu na tuseme, nilikuanga hivi, nilikuwa nimeelemewa na uovu, nilikuwa nimeelemewa na addiction, nilikuwa nimeelemewa na kiburi, na tangu nipatane na huyu Yesu, huyu Yesu ni mwema, alinibadilisha, alinifanya upya, alinipatia uzima. Je, wewe unaweza mpokea? We tell people about Jesus. If we are silent, the world will be covered by darkness.
But kama tutaakisha taa kwenye biashara zetu, kwenye kazi zetu, wanasiasa ambao wameokoka watetee Yesu bila kuogopa. Mahali umewekwa kazini, don't compromise, brother and sister. Tetea ukweli, tetea Yesu. Wacha wale ambao mnafanya kazi na wao wakuone kama taa. Be a good ambassador, be a good steward ya kile ambacho umeaminiwa. Kama wapendwa ambao tumeokoka, tunaweza akisha hii taa, tunaweza kuwa aggressive, tunaweza kuanza kuwaambia. Wakienda left wanaambiwa, wakienda right wanaambiwa, wakienda mbele wanaambiwa. Tunawaelekeza makanisani. Things don't just happen, they are made to happen. Brothers and sisters, this is a wake-up call for all of us, for every brother, for every sister. Yeyote aliye na alama ya damu ya Yesu, mbingu inatuangalia. Akina Peter wanatuangalia, akina Paulo wanatuangalia, akina Musa wanatuangalia. Katika kizazi chetu waone kama tutakuwa waaminifu, kama tutaaminika, kama tukitumwa tutakubali kutumika. Every single second there are thousands of people dying all over the world, if not hundreds. Na wanakufa duniani kote for different causes. Na wale wote ambao wanakufa kabla hawajampokea Yesu, hayo ni mavuno ya shetani. Je, swali ni hii: what are we doing as the church of God? What are we doing as converted brothers and sisters? Lazima tuelewe ya kwamba Jesus has sent us into this world to bear fruit for him. Hata kuja hapa lazima atumie sisi. Na tutawaambia aje wale waliotutangulia, wale waliotembea na Mungu, wale katika vizazi vyao waliweza kuwajibika? What shall we tell them? Those who won souls. Wakati watu wa kizazi chetu wamepigwa marisasi juu ya wawizi, wengine tumezaliwa na wao tumbo moja, they are family members, na tunadai tumeokoka na hatujawahi onyesha ukweli. Wengine tunafanya na wao kazi na wanaendelea kukufa katika uovu. Wengine tumeenda mazishi zao kuwazidikisha, na sisi ni watu tumeokoka. Je, tutawaambia namna gani? What shall we tell them? What shall we tell Jesus? What shall we tell other generations? Tulikuwa tunafanya nini? Ama tulipenda pesa na maisha ya dunia hii? Ama tuliaibikia kusema kuhusu Yesu? Kumbuka ule mfano ambao uliweza kutolewa. Yesu akaweza kuongea kuhusu tajiri na Lazaro. Na Biblia inasema ya kwamba tajiri akiwa pale alitamani kuburudishwa, alitamani kutupiwa tone la maji. Na wakati aliambiwa haiwezekani, alikumbuka ya kwamba kuna ndugu zake walio ulimwengu, na akaanza kuomba Abrahamu ya kwamba kama ingewezekana kutumwe mtu aende awaonye wasiende jehanamu. Na Biblia yasema ya kwamba wakati alisema hayo, Abrahamu alimjibu akamwambia, kuna watu walio pale, kuna manabii walio pale, kama hawatawasikia hao, hata mtu akitoka kwa wafu hawatamsikiliza. Brother na sister, nataka nikuulize swali. Kama ndugu yako ama dada yako ama rafiki yako ambaye hajaokoka anaweza aga na Mungu azuilie kabla hajaokoka, na akuone pale ukiwa pande ile ingine, na wewe uko pande ile unafurahia, na yeye ako pale anaungua kama yule ambaye alikuwa tajiri, kwa sababu haya ni Yesu alielezea. Akuulize, John, si hata kama ungeniambia tu niokoke. Miriam, si ungeniambia tu niokoke. Brothers and sisters, evangelism is the purpose as to why believers exist here. Know your purpose.
Know your purpose. Jesus is telling you, go, enenda kwa niaba yangu. Mungu akauliza wakati wa Isaya, ni nani atakayeenda kwa niaba yetu? Whom shall I send? Ni mtume nani? Na Isaya akasema, here I am, Lord, send me. Jesus has already sent you. You already have a ministry. You do must, sio lazima ukuwe na pulpit kama hii. Sio lazima ukuwe uko pale, uko na microphone ukihubiri. Hapana. Yesu amehakikisha ya kwamba every saint, you are surrounded by people who are not born again. Where you live, God is bringing people na anakupatia opportunity na anakupatia chance ya kuambia kuhusu wokovu. Haya ndiyo matunda. Hii ndiyo kazi tutapeleka mbele zake Yesu. Bwana, nilihusika, nilikubali huu mwito, na itakuwa ni ya baraka. Kitaka tuimbe wimbo moja ama nyimbo mbili, and then tutasoma hiyo segment ingine as we continue to wind up in the name of Jesus. So praise and worship, tuelekeze, tuimbe nyimbo mbili, hatimaye tutaenda tukimalizia. Amen.
Hallelujah. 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 Amen. Hallelujah.
Hujaruhusu Yesu aingie katika moyo wako, bado neema iko ya wewe kubadilika. Neema hii ambayo Yesu alitukirimia kila mmoja wetu na akaweza kutusaidia kuacha maisha ya dhambi na akatupatia a new birth. Umekuwa ukijaribu na kung'ang'ana kubadilika na umeshindwa. Brother, hautaweza.
Thank you, Jesus.
You have no power to change yourself as much as you did not create yourself.
Yes, Lord. We come to you by your grace.
Unaweza sema ya kwamba nitaacha hii, nitaacha hii. It's only by grace which comes when we believe in Jesus.
It's by your grace. Ni kwa neema yako.
Aliweza kufanya hiyo kazi kwa niaba yako. Hauko pale ung'ang'ane, hauko pale ujaribu kujifanya mzuri.
Sifiwe Yesu.
Kuenda kanisani haitakubadilisha, matendo yako mema haitakubadilisha, kutoa sadaka haitakubadilisha.
Hallelujah. It's by your grace, Lord.
Sadaka ambayo ilitolewa, Yesu alijitoa mwenyewe.
Help us, Lord, by grace.
He gave himself over because of the sin of the world.
Thank you for the grace.
This precious grace today has been extended to the whole world.
We bless you, Lord. We are not worthy to stand before you, but it's by your grace.
The Lamb of God was slain. Mwana kondoo wa Mungu alichinjwa aondoe dhambi zako.
By power, by grace, says the Lord.
Mbona uendelee kung'ang'ana na dhambi, my brother?
To Jehovah.
Why do you continue struggling with sin?
Baba, ukamsaidie Yeyote ukabadilike kwa neema yako.
Why do you continue struggling with that burden? Umebeba mizigo mizito. Hiyo mizigo mwisho wake kama hautaiachilia itafanya utupwe jehanamu.
Father, to walk in your grace. Mercies are every
Biblia yasema ya kwamba kunaye mmoja ambaye alitoka mbinguni abebe mizigo yako ya dhambi, akuondolee uzito huo, akuondolee tamaa hiyo, aoshe moyo wako na utengeneze.
Jesus.
If today you can only make a decision and open up your heart to Jesus, brother and sister, this grace, this grace, this grace has been extended to you. Listen this, my brother. Listen this. And especially wewe ambaye hujapatia maisha yako Yesu. Sikiliza haya ambayo yatatokea baada ya siku zote. Baada ya siku zote za ulimwengu huu. This is what you are waiting to fight. Kitabu cha mwisho cha Biblia, the last book, is a prophecy ya yale mambo yatatokea baada ya siku zote za mwisho, baada ya wewe kuaga, baada ya dunia hii kuisha. This is what you expecting to happen. Na ningetaka tuangalie haya maneno na wewe from the Bible na ujiulize, are you ready to face this? Are you prepared for this? What is that? I'm reading what will happen from the book of Revelation chapter 20 verse 11. Angalia hii, my brother. Just look at it. Then I saw a great white throne and him who was seated on it. From his presence, earth and sky fled away, and no place for them, no place was found for them. Verse 12. And I saw the dead, great and small, standing before the throne, and books were opened. Then another book was opened, which is the book of life. And the dead were judged by what was written in the books, according to what they had done. And the sea gave up the dead who were in it. Death and Hades gave up the dead who were in them. And they were judged, each one of them according to what they had done. Verse 14. Then death and Hades were thrown into the lake of fire. This is the second death, the lake of fire. Verse 15, very key for you and I, my brother and my sister. If anyone's name Was not found written in the book of life. He was thrown into the lake of fire. Siyuko hapa nikutishe, siyuko hapa nikuuzie uoga, bali niko hapo nikusomee maandiko na nikuelezee the fate that is awaiting every human being. Brothers and sisters, wewe ambaye unanisikiliza, nataka nikwambie ya kwamba mwanadamu huzaliwa akiwa na virusi, na hivyo virusi ni vibaya kushinda virusi vya magonjwa, ni vibaya kushinda virusi vya korona. Zile virusi mwanadamu anazaliwa nazo ni virusi vibaya kushinda za ukimwi, kwa sababu magonjwa haya mengine ni ya muda mfupi, na ukiaga dunia unatengana nayo. Lakini kuna virusi ambazo mwanadamu anazaliwa nazo, hata wale watoto wamezaliwa nao leo wako nazo, na zinaitwa virusi vya dhambi. Mwanadamu huzaliwa akiwa na virusi vya dhambi, na hizo virusi zinamtawala na kumwelekeza kufanya mambo mabaya. Huwa hatupeleki watoto the school of sinning, but by default, by setting, mwanadamu huzaliwa akipenda dhambi. Mtoto akiwa mchanga anaweza uma titi la mama na anajua ni vibaya, anakasirika, anapigana. Usherati unaanza watoto wakiwa wadogo tu. Wewe unajijua wakati ulikuwa unalewa ukiwa mtoto mdogo, zile vitu tabia mlifanya za siri tulipitia pale, hatukufundishwa, lakini kulikuwa na virusi vya dhambi zilizo ndani yetu. Hizi virusi havitolewi na kwenda church. Hivi virusi havitolewi na kusoma Bible. Hivi virusi havitolewi kwa kutoa sadaka. Hivi virusi havitolewi kwa kufuata mtu fulani. Hivi virusi ziko na dawa moja. Havitoki kwa kufuata dini fulani. Havitoki kwa kusema mimi ni Mkristo. Havitoki kwa kutoa sadaka nono. Njia peke yake ya kukuosha na kukuponya na hizi virusi ni kumtazama Bwana Yesu. Miaka 2000 iliyopita alimwaga damu msalabani, ikatoka kwa kichwa chake, ikatoka kwa majeraha ya mikono, kwa majeraha ya miguu, kwa majeraha ya ubavu. Hiyo damu ndiyo kizima, hiyo ndiyo kijito ambacho kilitoa damu inayotuosha maovu, inaondoa hizo virusi, vinakosa nguvu, vinakosa uwezo. Na sisi ambao tumeoshwa na hiyo damu siku ya leo, my brother and my sister, sisi ni mashahidi. Tulilemewa na hizo virusi, tulishindwa kuacha uovu, tulishindwa kuacha ukahaba, tulishindwa kuacha bangi, tulishindwa kuacha mambo mabaya. Lakini wakati tulienda Calvary, msalabani pa Yesu, tukaamini hiyo kijito kwa imani, kikatuosha, kikatubadilisha, tukafanyika viumbe vipya.
Hallelujah.
Neema hiyo iko siku ya leo, na yeyote yule ambaye atakubali kwa imani, maisha yake yanatakazika. Wacha kubeba mizigo ya dhambi. Wale ambao wanakubali kufanya kitendo hicho cha kumwendea Yesu na kusafishwa na damu, wanapata maisha mapya na wanaitwa the saints, na wanaandikwa katika kitabu ambacho tumesoma hapa ya kwamba kuna kitabu kinaitwa kitabu cha uzima. Wale wametakazwa, their writings. John akaona wameandikwa majina yao kwa kitabu kwa sababu wamekubali kusamehewa na kuoshwa. Lakini Bible yasema yeyote yule ambaye alikufa, juu sisi wote tutakufa. Kifo cha mwili sio issue kubwa, na hata kama umefiwa ni pole, lakini hata wewe na mimi tutakufa. Lakini shida ni je, utakufa ukiwa namna gani? Yeyote atakayekufa kabla hajasamehewa dhambi zake, kabla hajatakazwa, Wazi ya kwamba Yohana aliona hao watu wametupwa kwa bahari, sio Indian Ocean, sio bahari la Victoria, bahari ambayo inawaka moto milele na milele. They are separated with God forever. Brother and sister, this is a time of your conversion. Nataka tuimbe wimbo moja tu kuhusu salvation. And then wewe ambaye unasema ya kwamba jina lako halijaandikwa kwa kitabu cha uzima, and you would like to believe kwa hii sadaka iliyotolewa na kijito hiki cha damu kioshe maisha yako, I'll pray with you. Brothers, briefly.
Kijito cha utakaso ni damu ya Yesu. Bwana ana uwezo kunipa wokovu. Kijito cha utakaso ni damu ya Yesu. Bwana ana uwezo kunipa wokovu. Kijito cha utakaso nizame kuoshwa humo, namsifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso.
Amen. Baba, katika jina la Yesu, leo umenenea watu wako wale ambao tayari wameokoka na wako na alama ya damu ya Yesu, ukatukumbusha ya kwamba ni jukumu letu na ni kazi yetu kufikia wale ambao hawajaokoka, those who are dying in sins.
Jesus.
Nimeombea wapendwa wote ambao wako na alama ya damu na wameokolewa na Bwana Yesu, waelewa hii ni kazi yao and it's an urgent business. They start winning souls. Give them grace, oh God.
Amen.
Tunaombea pia wale ambao hawajaokoka siku hii ya leo. Roho wa Bwana, wewe ndio husawishi watu kuhusu salvation. Naomba wahimize na uwasawishi ili wabadilike na waepuke hukumu inawaongojea waasi wote na waliomkataa Kristo. Kama uko pale na hujampokea Yesu, sema Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
naomba uniokoe siku ya leo na unitakase dhambi zangu, nioshe na damu uliyomwaga msalabani,
naomba uniokoe siku ya leo na unitakase dhambi zangu, nioshe damu uliyomwaga
Na damu iliyomwagwa
na kupenda na
msalabani,
msalabani,
nitakufuata.
nitakupenda, nakupenda na nitakufuata.
nakupenda na nitakufuata.
Amen.
Amen.
Basi Bwana aweze kukubariki kama umesema hilo ombi. God bless you so much. Wapendwa, Bwana wabariki. Tuendelee kuwin souls. Tupatane kesho tukiendelea kujihamasisha kuhusu soul winning. Na wewe ambao umeokoka, God bless you. Join the big family of God in the name of Jesus. You are blessed and blessed for life. We can say amen.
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 Kijito cha